Na kuna mtu watu mwambie we mamako amelala njaa, atakwambia heri atumie Nyako pesa, unaelewa?
Na mama alale njaa.
So mimi nilikuja nikajua mazee TikTok watu hawakwangi normal sana. No matter how much you fight, niliachana nayo. So mi niliamua kila mtu afanye vitu zake because watu wameibiwa hii platform. Bwana ne hii platform tuliwahi changa 1 million ya miskara one night na ikaenda pa yote.
Pap, one night guy.
1 million 145,000 ya miskara iliendanga wapi? Hakuna mtu anajua. So TikTok ni shamba la mawe. Mtu akikuja kuvuna mawe zake wacha avune. Juu mimi nimechoka hata. Nimeambia conversation and the same same people who are normally lured. Wanaongeleshangwa tamu. Ukitoa Mungu anakubariki.
Mungu akubariki.
Ukifanya Kenya ya ye bwana. Ya ye.
Help the vulnerable.
So mimi niliwachana nayo because hata sisi tunapanga, I am scripting something here with some hao wezi wenyu. So mimi sasa sitaki kuongelea vitu.
Inakuja lini hiyo script? Inakuja lini?
Wacha watu waibe juu sasa compensation na watumia akili. Mtu anatoka Germany kuja kurun charity Kenya. Ati
Imagine.
Thank you.
And there's a lot of money in Germany.
Hapo sasa Colin.
There's
Ukiiba ukiwa
you can, and
Collins, tuliambia Collins
Kenya nitakuelewa ni
then
pia mtu wake kumbe inasaidia.
kile unakula.
But the more she continues doing all these weird things, it's going to overwhelm her. And then she's going to go back again. It's a repetitive cycle.
How is it weird? How weird is it? By not planning well.
It's weird because the project she has is not sustainable. You cannot monitor it. You cannot evaluate it. That's why. That's a problem. Yeah. There's no way you're going to evaluate giving food to a group of people that cannot be accounted for.
Cutting so far.
Okay. So that's the problem.
But people are saying that this money is not even going to her straight.
Yeah. So she did.
Like this, she's not the one receiving this money. This money is going to someone else.
Well, it doesn't matter. It doesn't matter as long as the money is not going to an organization, it's a problem.
It doesn't matter.
The money should be going.
Network yangu ama ni nini? Is it my network?
Is not going to. No, it's me. Somebody was calling me. When my
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sasa walikula jana, leo hawajakula, kesho hawatakula.
Unaelewa?
Are they not living? They're still surviving. What the hell is this?
Imagine. Yeye amekuja hapa anaanza foundation na anataka kuibia Wakenya in the name of foundation. Ati kupeleka food.
Si ndio?
Kwani hawa watu, my goodness, and her project is not even sustainable.
Si ndio?
Akiambiwa afanye vitu so that project yake sustain, hataki kusikia.
It can even never.
She doesn't want to listen.
It can never.
What the hell is wrong with these people?
Hey, guys, hebu fungueni macho.
Kwani mulirogwa?
Fungueni macho.
Mulirogwa.
Wacheni kudanganywa na huyu mama.
Watu inabidi waombewe kidogo.
Hapana, sio maombi.
Huyu mama ni
No. We have to stop this nonsense. Mambo ya maombi tukachana nayo. We have to stop the nonsense.
Huyu mama ni zinjathropas, ni oldolitiga huyu.
It's not worth it.
Huh? It's not worth it kabisa.
Sijui mbona mnamuogopa?
It's not.
Why?
It does. Alafu mjua mi
Anyway, wacha nichukue maningani yangu mimi nishuke. Wacha nione kama nitatumika pesa sasa.
ongeza hata ikuwe hata na simu hata kama ni lande kitling ile wii, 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 oh.
Unataka gani, ya red ama ya blue? Nimeuliza maningani gani? Wewe koma, mimi niko na maningani. Mimi sina hiyo pesa, ni mambo ya kutupa pesa kwa TikTok.
MoneyGram ya green. Sasa Nyako, you cannot say that pesa ya Wakenya
Ni gani hiyo? Kuna maningani ya green, guys.
ya green. Ya green, umoja ukituma ya blue mara ine alafu ni ya pink, blue pink ukimix mingi inakuwa green. Tuma blue ine alafu pink ine ukimix yote inakuwa green. Unaelewa?
By the way, maningani ni pesa ngapi?
Inakuwa green. So Nyako, you can MoneyGram niki withdraw. Sasa MoneyGram niki withdraw. Sasa situme M-Pesa hata 5K basi.
Na si uniambie ni pesa ngapi ni
Don King,
Ni tu, unatuma ngapi? Mbili ama tatu?
Maningani moja ni ya pesa ngapi wewe koma?
Don King.
Na useme ukweli usidanganye.
2000. 2000, 2000.
Guys, hebu niambieni kama si uongo hiyo sasa ameanza.
A comment section nita close comment section. Yes, Kolo akao pesa ni mondi dakachiri. Gashiri, Kolo chukua mic. Gashiri namba yangu ndio kwa screen. Kolo chukua mic sasa. Chukua mic Baba Hawi.
Mko aje?
Tuko poa.
Guys, hebu nitieni ninio lawyer wangu tutume hii pesa tuache kutuma mama Ningani. Tusave hiyo mbasa ya Maningani. Nitieni lawyer wangu. As leo John nitakununulia chai juu hiyo kitu nimesikia leo umeambiwa. We? This is not normal.
Ati mimi nataka ati imagine Nyako anasema ati nataka kumuua.
How can a person disrespect you, a woman respect you for a which level? Atunaenda
Ati mimi nataka kuua Nyako just because I'm in Bondo.
You are making me crazy. This is not normal.
It's not normal.
Guys, hebu nitieni lawyer wangu
It's crazy. Iteni lawyer hapa haraka haraka, lawyer Gashiri. Yeah, Baba Hawi.
Nani, Don King, what happened?
You know me, I happen to be in Bondo doing my own things, eh? Unaelewa? I was doing my own things yesterday. Today I was scheduled with some meetings. I was meeting with Akinogeta, blah, blah, blah. So Hanyako happened to be in Bondo. Nikamwambia, hey, maza kama uko Bondo tukutane kama unaenda kwa baba. Oh, sijui nini comment section anasema nisikutane ati Don anaweza niua, and I'm like, so why is, alafu anasema ati, why is it that I'm in Bondo and Don is in Bondo? So I'm not supposed to be in Bondo because Nyako is in Bondo. Mimi ni Omolo pia, nilizaliwa Bondo pia. Jina langu ingine ni Omolo.
Hakuna mtu anajua ni wangu hapa. Hebu nitie PA wangu guys. Nataka kushuka nifanye kazi.
Sasa unaona Don King, wacha niambie nani hata Gasheria kwa hapo, wacha niwaambie. Unaona hii TikTok siku hizi huwa si blame hata mtu yote. Umejua Don King, hii TikTok watu wanateseka deep down. Na at the same time people are also acting rich. The issue of
Yeah, that is it, that is it.
Nyako kuchangia watu, mimi nilisema guys, yule ataenda kuchanga ni sawa kwa sababu watu ndio hawaelewi whether the mchango is inafikia mfuko ya watu or not. Wacha tu mtu waende achange kwa sababu hata upige nduru aje, you know, kila platform iko na diehards, unanielewa? Kila platform iko na diehards wake, na kuna mtu watu mwambie we mama yako amelala njaa, atakwambia heri atumie Nyako pesa, unaelewa?
Na mama alale njaa.
So mimi nilikuja nikajua mazee TikTok watu hawakwangi normal sana. No matter how much you fight, niliachana nayo. So mi niliamua kila mtu afanye vitu zake because watu wameibiwa hii platform. Bwana ne hii platform tuliwahi changa 1 million ya Miskara one night na ikaenda pa yote.
Pap, one night guy.
1 million 145,000 ya Miskara iliendanga wapi? Hakuna mtu anajua. So TikTok ni shamba la mawe. Mtu akikuja kuvuna mawe zake wacha avune. Juu mimi nimechoka hata. Nimeambia compensation and the same same people who are normally lured. Wanaongeleshangwa tamu. Ukitoa Mungu anakubariki.
Mungu akubariki.
Ukifanya Kenya ya ye bwana. Ya ye.
Help the vulnerable.
So mimi niliwachana nayo because hata sisi tunapanga, I am scripting something here with some, you know, wezi wenyu. So mimi sasa
Inakuja lini hiyo script? Inakuja lini?
Wacha watu waibe juu sasa compensation nawatumia ki mtu anatoka Germany kuja kurun charity Kenya.
Imagine.
Thank you.
And there's a lot of money in Germany.
Hapo sasa Colin.
There's no Collins kichwa yake kubwa inasaidia.
Ukiwa Kenya nitakuelewa Lakini you are all the way from the Germany, all the way from Germany government.
Kichwa kubwa Collins iko na akili.
Unakuja kuibia Wakenya.
Unakuja kuchukua pesa zinanuka mavi.
Alafu kitu inanistua
Na unataka zinanuka mavi. And you people, you are allowing this nonsense.
Kitu yenye inanistua ni eti you are running charity from other people's pocket. Hai.
Oh, Kolo.
Na umetoka Germany. You guys.
Mimi nimesema hii TikTok mambo bwana, mambo haieleweki. As in, hii TikTok there is something haieleweki vizuri. Sijui ni hawa waganga watu wana visit frequently wameturoga ama nini. Si as in mambo
Pesa zetu zinawauma hapo sasa. Enda uchange.
Yeah, unaona. Unaona. They will not reason. You think they will reason?
Wamerogwa. It's not normal.
Most of these people are delusional.
It can never be normal.
Hizi vitu, I know they operate. It's not normal the way they react. The way they reason, it's not normal. It's not normal. It's not.
Ni maduanzi wengine. Alafu mjua sasa shida kuna wenye wanasema tutachanga na hata kuchanga ni shida, wanaombanga unga wakikuja kwa platform. Kai, oh my goodness.
Hivyo sasa hata hawana shilingi. Anafuliza ndiye atume hiyo pesa. Are you for real?
Mimi siku hizi naangalianga tu mambo venye inaenda hapa nje, na I'm like, okay, no problem. Shantana, hi sweetheart.
Lower, lower, lower.
Naangalianga tu mambo pole pole hapa. Na si ati sionangi, naonaga ni mambo leo sijui watu watume watu wachange, watu wachange.
Lakini penye TikTok imefanya, it's crazy. Penye tumefika, it's crazy. Trust me, it's just crazy. You can't understand what's going on. Mtu anaacha mamake njaa, anaenda anatuma pesa. Mtu anaacha ndugu yake njaa, anaenda anatuma pesa.
Kwa TikTok.
Baba yake ni mgonjwa nyumbani, anakuja kutuma. And you know, most of these people is just show off. I know people are so real. People who just help genuinely kwa wamesort kwao mafamilia ziko sawa.
Hiyo hata hayupo. The worst thing is mtu anafuliza, mtu anafuliza anatuma hiyo pesa.
Imagine.
Unafuliza ndio utume pesa.
Hiyo ni dawa.
Uonekane.
Ukifu hiyo ni no, hiyo ni mind yako already isha mind yako already ishavurutwa, your soul has already been pulled.
Exactly, hapo sasa. Hapo sasa.
Midioko nini oblongata already imechanganywa na Royco cube yote, manyasi yote imewekwa hapo. Imewekwa yote.
Ai,
These things work. We, uganga inafanya. Gachiri, wacha nikwambie, uganga is real in this platform. Ukola anajua, sisi tumereziwa tunajua hizi vitu. Uganga is real in this platform. Don't think that we are lying. It's real. We know how they operate. And that's why most of us, when you say we are hated, and we love, by the way, we love being hated. Me, I love being hated, and I will always smoke you out with the truth. Whether you hate me, you love me, oh my goodness, this is none of my business. Mutarogwa. Mutachanganywa akili. Mutachanganywa akili. At the end of the day, Gachiri, watu wenye wanatoa na pesa kusaidia vitu za ujinga, wakipatikana kwa shida, will these people come through for them?
They don't. They won't. They won't.
Will they? They won't.
They won't. Hata wakute mtu mgonjwa hapo, hawezi saidia.
They won't. They won't.
Matusi kina kelele.
Wewe sasa ati sasa you are the biggest gift uende kwa watu sijui uko na shida, uko na nini nini umeshindiwa, because hata watu wenye wako at some point unaweza kuwa na shida, but angalia ule mtu mwenye unasaidia, will this person really stand with me nikikuwa na shida, ama unataka tu kukimbia mahali juu kuna viewers, hey, viewers, twa! Hey, tafadhali, hata kama kuna viewers, patiana msaada ya maana.
No, this is too much.
Hey, what is wrong?
Well, Cindy akienda kwa mganga mi namuelewa. Yeah? But there's no you tell me somebody will come from abroad, Majuu, especially Germany. I'm talking of Germany where I'm living.
Umejua mtu kama Cindy akianza charity anataka kusaidia watu wa streets machokora, we will understand and we will even support.
Exactly.
Unaelewa? Yeah. Sasa huyu mtu ametoka nchi ya pesa, London, inaitwa London honey and gold and milk and gold and whatever.
Yeah.
Unakuja kuchukua pesa zetu zinanuka mavi.
Akuja kaa kwa TikTok, anaomba pesa na tena anawaambia inanuka mavi.
Doesn't make sense. It doesn't make sense.
You people, and mnampatia hiyo pesa. Are you for real?
It doesn't make sense.
Are you for real?
It doesn't make sense, honestly speaking. Ati sasa mimi nimetoka Kenya naenda Germany kurun charity foundation.
Ndio usi mama asirudi Kenya tu afanye tu kazi Kenya. Apate hiyo pesa. Kusema kana pesa.
No, but by the way, let me tell you, honestly speaking, followers wa Nyako, friends wa Nyako, those who really love Nyako, check on Nyako. Nyako probably, there's something wrong with Nyako. I won't lie to you guys.
Sasa hiyo kitu mnaharibu nayo.
Yeah.
Sasa mnamweka nguvu kumwambia there is something wrong. Mnamweka nguvu.
No, ule labda ni mwenda wazimu na hatujui.
Because she won't care abusing you people because mnasema ni mgonjwa. Na atawatusi.
Labda tuna nini, tunakoniwa na mgonjwa. Labda tunakoniwa na bipolar na hatujui.
Tutachanga. Guys, hatukatai mchange. Hata kama ni kusaidia. Sio utuende upatie huyo mtu ako na hiyo shida. Badala ya upatie mtu ndiye apelekee mtu. Are you for real?
Imagine.
Kwanza mtu mnapatia pesa ametoka Ujerumani. I'm talking from my experience.
Penye kuna pesa, euros.
I live in Germany personally.
How much? €1 is equivalent to how many Kenya shillings?
115 euro. Kenya shillings. Euro moja.
Ni 115,000.
1 euro.
1 euro is 115 shillings.
No, 150 Kenya shillings. Hata nimebadilisha leo.
Yes.
Hiyo naweza kuambia for free.
Imagine. Wow.
Leo nimebadilisha pesa, nimetuma pesa Kenya. So I know it 150. Na Kenya iko iko bei kali.
Na nikuulize, Nikuulize Gacheri, you people mwenye mumeishi abroad.
Iko hapa.
Now let's get to serious discussion. You people wenye mumeishi abroad, eh? If Nyako wanted to do venye ameamua anataka kufanya hii charity yenye anafanya, hakuna places anaweza enda hata kwa church auze hizi sera zake. I have these kids in Kenya, I'm doing a feeding program, tafadhali simamia mtoto mmoja. Hata hizi tu organizations huko Europe, huko Germany wenye wanaweza hata fund. Is it possible?
Mnakumbuka kesi ya Pesh na JB wakati walikuwa wanamfukuza? Do you remember that thing of sheltering thing? Anaishi kwa shelter.
Ilikuwa gani?
Mnakumbuka hiyo kitu?
Yeah, nakumbuka, yeah.
So Nyako hata kama tu ako na hizo mapepa za Duldung ya kukaa hapa Ujerumani. Sorry, I don't want to talk about this because this is not my issue. I really want to focus on my life, not of people's life, yeah? Lakini nigusie tu kidogo juu mlisikia kwa akina Pesh na akina JB. Huyu mwanamke okay, ako na huyo mtoto. Kupata hiyo mtoto Ujerumani na sio mmoja, ako na watoto watatu. Don't forget. Analipwa na serikali juu ya huyo watoto. Na kila mtoto ni 250 euro. Tunaongea of 250 euro per child. So wengi wanakuja hapa Ujerumani wanakataa kufanya kazi juu hapa kama hufanyi kazi unalipwa bado, huwezi lala njaa. Especially if you are a mother.
Hey, are you unalip you are not working and you're paid?
If you are a mother na uko kwa nyumba na una kazi, huwezi lala njaa Ujerumani.
Jesus.
Unapewa pesa na serikali. Sawa.
You're paid for doing nothing.
So, Sijui kesi yake imefika wapi, but fact is wherever she's living, definitely pesa ya watoto naye anapata.
Oh.
Sasa kama apati pesa hiyo ingine, kama anasema ako na business, maybe apati ndio ako na business, lakini kama anasema hana kazi na kuna kitu anafanya, definitely believe me anapata pesa. And the moment watakuja kugundua Nyako ako Kenya saa hii na hana kazi na anafanya charity, things are going to get worse, believe me.
Oh my goodness, Jesus Christ.
Why? Because if you're working, even if it is tap tap, you have to pay the finance bills. I mean, that's nini, taxes. You have to pay for the taxes. So unasikia? So kama anafanya charity, kumine kuna pesa inakuja pahali inakuja kwa M-Pesa. Na ndio unaona pesa yake haikujangi kwa Nyako. Inapita huko Dubai. Kuna msichana anajua anaitangwa Joy Girl. Inapitanga huko, inakuja na M-Pesa ya ndani, inaingia kwa Nyako. Haiendi direct.
Oh. Money laundering.
Ndio nafikiri watu ni wajinga hawaoni. That's what is happening in this TikTok.
So Nyako is doing money laundering.
Nyako is money laundering.
Through this charity. Yeah, definitely.
Exactly.
Sema just in simple words, Nyako is doing money laundering, period.
Hapo sasa.
Na wacha nikwambie, unajua nini? Unakumbuka, unaona hizi mchezo za Nigeria zenye zimekuja? Very soon kuna Manigeria wanakuja kwa platform yake kupeana donations kwa hizi charity.
Don King.
Ala.
Yeah. Yes, Kolo.
Don King, Don King.
Wacha nimalize Kolo dakika moja. Dakika moja tu nakupatia mic.
Ah, nilikuwa nataka kushuka.
Manigeria wanakuja kufanya
Nilikuwa nataka kushuka, naenda birthday ya Simba Bugo kidogo.
sema. Ehe.
So wacha tu niseme hivi, nitapanda platform yako usiku wa manane kabisa. Wacha niseme hivi. Don, the moment uganga iliingia TikTok, everything got affected. Genuine help siku hizi hakuna. Genuine ile trustworthy siku hizi, as in mtu anaweza kuja tu na mchango ya ujinga na watu wachange hata milioni 1 unknowingly or knowingly. So mimi naona mambo imeharibika tu from head to toe. Mambo imekuwa mingi sana, unaona? So madwanzi ndio waliwemo. Ruto alisema ati wajinga waliisha, wamerudi kama wamejaa. Because I don't understand why somebody will be bragging about a charity where a charity that is run through other people's pockets. I don't understand. You know? I don't understand. Huwezi kutoka down, huwezi kaa for example Germany miaka sijui 7, 8, 9, 10, alafu kuja Kenya mkono tupu uanze kuchanga from 10 bob to 100,000 eti uende kujishow off kwa streets ati you are feeding people.
Thank you, Kolo. Hapo sasa.
That is something that we here in Kenya, we are the ones who are supposed to do.
Hapo sasa.
Mimi na Don King na marafiki zingine tuchange change watu wapelekewe chakula na kadhalika. Wewe ukiwa Germany, how do you know people who need help in Kenya and you're in Germany?
Sisi tuko kwa ground, sisi tunafaa tujue. Huh? Ukiwa abroad, how are you telling me there are people suffering in Mathare? Where, how, where, from where? So it means that these are what we call money laundering schemes, where somebody just comes up with an idea and then they feel like, oh, watu wa US will sympathize with street kids, or people abroad will sympathize. No, street kids have always been used as a scapegoat for the longest period of time. Anytime somebody mentions street kids, it is about, oh, they are suffering, they're doing what. So if you send me 200,000, I will give street kids 100,000, I remain with the rest, and so many other type of con games. So in as much as we are trying to allow this thing, it is going to be a bigger issue. Other people will also be coming up with the street programs. Unaona? So let people remain the way they are. Hizo ni michango za TikTokers. Sema TikTokers walienda kupeleka chakula kwa street. Si ati mtu ako na foundation. A foundation you should be running from your own pocket. A foundation is more of an NGO. Run from your own pocket. But you can't be running from other people's pocket, then you come to abuse us. Huh? As if you don't know what you are doing. But anyway, we have no bad blood with anybody. It's only that whatever is the public domain, we have to talk about it, whether they like it or not. In fact, Nyako is here in Kenya.
Yeah, we have to talk about it.
I am in Nyamavila, Kayole. Let her come for me. I'm in Nyamavila, Kayole. She's in Kenya. Anikujie. As simple as such.
Na umesahau mwambie you talk about people for a living.
My friend, in fact, I mind other people's business for a living. Niko Nyamavila, Kayole. If she feels offended, anikujie.
Hapo sawa. Hey, so Gasheri, this is what I'm saying, eh? And ma, everybody listen to me. Me, you'll hate me, but these are just facts, eh? Nyako aliona hizi stories za wa Nigeria, unaelewa? Na ubaya Nyako ni kitu moja, she jumps on things very fast. Umejua ikuwa na njaa na kuwa na tamaa pia ni mbaya. So she started this, she akaenda kwa Awakeni project yake so that very soon these Nigerians are coming to her kwa platform zake kupeana msaada in the name of supporting the foundation. Sasa hapo ndio itakuwa money laundering, pesa zinaoshwa. Unajua watu sasa wanatafuta watu wenye wanasaidia kuosha pesa. Wanaosha pesa through TikTok coins, unaelewa?
Yeah.
Pesa zinaoshwa hapa through TikTok coins, especially na Nigeria. Sasa muona kuna mtu I think alimpatia hii idea na maybe one of them are those Nigerians. Enda fungua foundation. We niushe shilingi milioni 10 unipatie hata milioni 5, we kula moja, hiyo ingine atipotee kuipotee.
It's like I disagree with you.
Ndio maana sasa we kwani
Mi naona unakumbuka wakati wa King anaitwa nani? King TikTok King. Wakati Cindy alienda pale. Sijakuwa alienda pale na akaabudiwa. Unakumbuka? It also happens kuna huyo wakati alitoka kuna mwingine, kuna king mwingine alikuja na queen alikuja. Bado akaenda pale na akaabudiwa. Unakumbuka? So either the way you are saying yes, kuna kaukweli kidogo, ama alikuwa ametamani through those people, alafu mambo ikakuja ikaharibika juu wakati alienda pale, si alienda kaambiwa aende akaabudu yule queen mwingine juu akuwa ma queens, akakataa, akataka kuwa queen peke yake. Si aliruka chini akaenda chini, bado alimfuata, akaenda tena wakuja wakakosana. Maybe alikuwa amefikiria juu ya hao watu watakulia, akakuja akaona wamekuwa werefu. Sasa ndio unaona kina Muramba akifika Kenya hakuna pesa, and she's now struggling to get this one coin.
But then she's struggling to fundraise. I've noticed she's really struggling to fundraise up Kenya.
She's really struggling.
But Ebu, let me ask, what was her purpose of coming? So, kama ni fundraising, angefanya kikwa Germany ama alikuwa I don't know. Ama she thought she's gonna get much money akikuja.
No, she fundraised a little bit. She fundraised. Pesa zilikuwa inaingia kwa nini kwa Joy Girl. Huku unaona wakichanga. Lakini kwa inaenda vile venye ilikuwa inaenda kitambo. She fundraised. Alafu anakafanya tap tap, akafikiri nikifika Kenya pesa iko nitafanya nini? Nitaongezea watu wakiona naweka chakula. Sasa amekuja kimemramba. Ile mbaya mbofu. But still she's getting money.
Na hapa amerent hadi nyumba ya 40,000.
Alikuja alichangisha 8,000.
Where is this 40,000 coming from?
Which 40,000?
Amerent hadi nyumba ya 40,000. Si alisema hiyo nyumba analipa 40,000 per month.
But she was earning money from TikTok. Si alichangisha pesa. Ukumbuke alichangisha pesa wewe before akuje.
She fundraised severally. Severally. Walikuwa wanachanga. Hata saa hii uenda kwa anaitwa huyu msichana kwa Joy Girl, namba yake imepiniwa pale. They are still fundraising, lakini pesa haingii venye kitambo ilikuwa inaingia. Kwa hivyo anajaribu kusave ndio aweze kupata hiyo shilingi 2. Sasa shida yangu ni kwamba huyu mtu ametoka Ujerumani anadanganya watu wanaenda kufanya charity and people are still watching this girl stealing from them na naamini John, kama utatuibia pesa ukiwa Kenya, mimi nitasema surely we know how Kenya it is, hakuna problem, iba. Lakini huyu ametoka Ujerumani. And I'm talking from my experience. I'm in Germany. Hapa pesa iko. Kusema tu kweli, si maringo, hapa kuna pesa. Alafu akuja kuibia watu. Is that normal? Na waambie pesa yenu inanuka. Na mtampea. Hey. Anyway.
Diana Rose. Gasheri hiyo usiku usisahau ile nini. Karibu sana. How was your day? How was Thanksgiving?
Wacha nishuke nitafute.
Aya.
My day was good. Everything was fine. I came up here because, yeah, I came up here because I don't like when people make assumptions.
Thanksgiving was good?
Hakuna wash wash yenye Nyako ako nayo because if she did, she would be having a lot of money. Yeah.
So it is not wash wash.
No, it's not. It's not.
Oh, okay. So it's genuine, eh?
It's not genuine. I already told you that whatever she's doing, she just has a poor plan and a poor project. That is all. So Nyako should just focus on doing her things right and she'll be okay. But the more she continues doing all these weird things, it's going to overwhelm her. And then she's going to go back again. It's a repetitive cycle.
How is it weird? How weird is it? By not planning well?
It's weird because the project she has is not sustainable. You cannot monitor it. You cannot evaluate it. That's why. That's a problem. Yeah. There's no way you're going to evaluate giving food to a group of people that cannot be accounted for. Okay. So that's the problem.
But people are saying that this money is not even going to her straight. Like this, she's not the one receiving this money. This money is going to someone else.
Well, it doesn't matter. It doesn't matter as long as the money is as long as the money is not going to an organization, it's a problem.
It doesn't matter.
The money should be going.
Network yangu ama ni nini? Is it my network?
It's not going to. No, it's me. Somebody was calling me. When money is not going to an organization, there's a problem. So what she needs is to have a proper organization. Pole nani, Don King, I'm sorry. I was receiving a call, but then I'm back. So the problem with Nyako is that she's repeating the same mistakes that she made last time. She has a poor organization structure. She has a poor project plan. And then she has a poor financial management structure. That is the issue. So, and again, let me tell you something about the wash wash and Nigerians and money. These people, they cannot use an organization in Kenya. I don't know if you guys have been reading about how CBOs are working and what happened in the CBO Act recently. You're supposed to be accounting for every amount of money that you're getting quarterly. It's on the website. Yes.
Oh, Oh, those are the new rules now.
The social service. Yes. Oh, yes. The social services sector that registers CBOs is mandated by the NGO Act to be accounting quarterly for the amount of money that is going into any community-based organization. That's why I keep telling people, people need to read, people need to understand. And I can tell you for sure, that is why Nyako is not using her organization, because the government is going to be checking it.
Oh.
Even the CBOs are now on eCitizen. If you want to check the financial status of CBOs, if they are active or inactive, you go to eCitizen. Everything is there. So she really can't do anything that is contrary to what is required by law. They will find out and they will simply just nip the organization in the bud. So the problem with Nyako right now is that she has a group of people that are fundraising and giving her money. And what she's doing is that she's doing a sole charity individualized event. It has nothing to do with the organization. So she's fundraising and she's getting money in the name of helping people in the street, but she's pocketing Three, yeah, she's pocketing three-quarters of that money.
Feeding the needy. Are you sure about this?
Oh yeah, because you cannot account for it. If you ask Nyako today to account for what she has received, she will not. That's what she's doing. So she's trying to raise money for herself while also hiding under the guise of helping people. That's what's happening. Yeah. If you're genuinely happy, if you're genuinely helping people, you can do it in a way that is properly organized and it can be accounted for. The moment someone is doing things that cannot be accounted for, just know they are frauds. They are fundraising for their own benefit. Yeah.
And let me ask you, because we normally see she does fundraise every day. Do you think this is exhausting to her supporters when she does it probably on a day-to-day basis?
Oh, she's going to burn out. So it's okay. Let her just do it. She's going to reach a point where she's not going to be receiving any money. That's why I'm telling you, she's putting herself in harm's way. She's going to destroy herself because at the end of the day, people will get tired of fundraising. Yeah, you can't do that every day. That's not the way to run an organization. That's not the way to get money from people. Yeah, it's like shooting yourself in the foot. Yeah. She has to come up with a proper plan. Otherwise, that frustration is going to get into her head and then she's going to have a mental breakdown and that's it. Yeah, a lot of the people who like lying to her, eti tutachanga, they really can't even sustain hiyo kuchanga.
Yeah, true. That is
Yeah. So they just lie to her, You know.
I agree with you.
And they like to tell her, they like telling her that tutachanga, and then when shit hits the fan, this woman goes through a meltdown by her.
And you see most of them don't even fundraise.
You understand? When she goes through shit, she goes through shit herself. She doesn't go through shit with anyone.
Herself alone.
When the government comes for her in terms of public health, she's gonna be held culpable. There is nobody mwenye anaandika hapo tutachanga mwenye atatafutwa. When she's blacklisted for doing illegal charity work in Kenya, nobody mwenye anaandika hapo chini tutachangwa atakuwa na yeye, she'll be on her own. You understand? So a lot of these people who like yapping tutachanga, enda mchange yenu pia, they're just stupid dimwits on TikTok who do not care about the welfare of another person. They're just selfish idiots. Yeah. Yeah, it pisses me off sometimes when I see people the way they write comments here. People are just having a discussion about the what really indeed should be happening. And nobody has said she cannot run an organization. She can organize herself properly so that she can do the work right as is required, so that she can fundraise right and sustain an organization. But there are fools who you will find kwa comment section, wivu itawaua, like Mavichwa pomblo.
Wivu itawaua. And you see those people are writing when they have problems, like even the person they're supporting will not even come through for them. That's the problem.
Let me tell you, let me tell you something. You see what Nyako is doing now is gonna put her in trouble with the Ministry of Environment, Ministry of Public Works, the health sector, that is water and sanitation, and they are going to come for her in a big way. Let me tell you, because you cannot do what she's doing that way. It's not, it's just not, no, it's unsanitary. It doesn't make sense.
But the problem is that even by the time they will be coming for her, she'll be like, these people don't want me to support the needy, because I don't.
That's what she's going to be doing. She's going to come live and say it, oh, these people don't care about the needy. They want to hurt me. They're spoiling my organization.
Yeah, Kenyans are fighting me.
And that is what she feeds her stupid followers, those who give her that money. You understand? Yeah. That's what excites them. Yeah.
Right.
We just need to have honest conversations about organizations.
But there's a time she was Alafu to make the matter worse is there's a time she said this, like, hizi pesa zenyu Wakenya zinanuka mavi, like our money smells shit, like, and do you think that was respectful?
There was a time she was what? Well, I think that comes from a place of lack of exposure and backwardness. And then again, there's something called whitewashing. There are a lot of black women that when they go to Europe or America, they are whitewashed. They believe that white people are more superior, white people behavior, white people ways of life is way better than that of Africans. So it just gets into their heads and then they start looking down upon their identity and who they are. That's why they talk about money in Kenya smelling and everything like that. So it's from a place of ignorance and lack of exposure. Like, sort of kwa Kiswahili tunasema ni ushamba. Yeah. Kuna vitu zingine haziwezi toka kwako hata uende wapi. Yeah, like some things they come with the with the
If given a chance, Imagine ati sasa umeenda US unasema pesa US inanuka.
Education is important. Someone important sana. Yeah.
Given a chance to support a foundation, will you think you'll contribute, give her maybe some few coins to?
No, I wouldn't. I mean, I don't support organizations like that. That's actually not an organization. That's a fraudulent entity. Yeah, I don't put my money in places that there's no accountability.
Fraudulent entity.
That's not who I am. Yeah, I don't do such shit. Yeah.
But shida Nyako is
Before she gets money, Nyako needs a lot of mental help. She needs a lot of intellectual support, which she lacks. Yeah. Hebu ona watu wake wenye akiwa kwa shida atabaki peke yake. Unaona watu wake hapo chini ati wivu muhili. Wivu gani utakuwa na mtu mwenye anaenda kupatia chokora chakula?
No, no. I've studied most of these people on this TikTok. They are the people who really suffer a lot. They have the biggest problems. Unaelewa? A person who reasons so well not even type the kind of comments they're typing. You see? So me, I've learned to understand them. They're like that. And you see, more majority of them do not even support her financially. They're only keyboard warriors. They are keyboard warriors. Unaelewa? It's few people. Let's say hata akifunga mchango anataka pesa, unaweza pata she can even get like 10,000, 20,000 per day.
Mi nakwambia hata hao wasee wenye unaona hao wasee wenye wanampushingi eti wanasema eti she's doing okay.
Inakuja kutoka kwa watu wangapi? Very few people.
They never stand with her when she's going through shit. They don't.
Very true. Very true.
Yeah. Utaona, most of them will write like that.
They're just keyboard warriors, you see, and I've learned, nimewaelewa.
A group of dangerous people.
Because if they had two friends wangemsaidia. Wangemsaidia. Yeah.
Oh, they would tell her to organize herself vizuri.
So mi nimejifunza kuelewa.
Wangemwambia diorganize vizuri ili apate a proper organization structure ndio afanye vitu zake, but they don't care. Hawajali. They only care about themselves.
Yeah, tutachanga, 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 tutachanga. Whether she's yeah, tutachanga, tutachanga. Whether you are sleeping hungry, tutachanga, but you're not contributing. Tutachanga, tutachanga. Unakula ugali na strong tea breakfast, tutachanga, tutachanga, which it's okay kunywa ugali na strong tea. But si upande huko juu atusaidie upate mkate na maziwa. Lola, anything to say, Loliana? Okay.
Don't call people twice. If you had something to contribute, ungekuja kucontribute nini. So and then today, hebu nikuulize Diana, why is Nyako like, mbona Nyako ana believe tu watu wakikutana naye atauawa, sijui nini nini, atauawa, atauawa, like I don't know who is interested to kill people. Watu gani wako interested kuua na TikTok? Like I don't understand.
Mi nafikiria hiyo ni ile kitu yenye hata kina Raila Odinga walikuanga nayo, ndio maana akuenda hospitali poa, akabaki anaenda kwa Ayurvedic hospital.
Eh?
It's a thing that it stems from generation.
Ah,
When you're always worried that people want to kill you, it's something that is there.
tusiongelele Raila Odinga.
Sinasema tu kweli, it's the same thing, it's the same madness. Mtu anakosa kwenda kwa proper hospital because they think they are going to be killed by doctors. That's the same thing. It's the same problem. Nobody like, let me tell you, it's a complex, it's a psychological and mental thing that gets into your head when you think that you're superior, you're doing well, you're successful while you're really not.
Oh.
So you feel like it's the same like, oh, niko na nyota. Unaona you saying ati, oh, niko na nyota. Hii nyota yangu ndio watu wanataka. You understand? So hiyo it's the same thing.
Oh,
Yeah. So mtu akiwa na hiyo kitu wanaonanga ni kama watu wanawafuata. Yeah, it gets into people's heads. Yeah, that's the thing. I hope umenielewa.
Nimekuelewa Otek. Haya, sawa sawa. Otherwise, what's on the street? Everything is okay?
I don't know. I just got into these streets. I had a lot of shit out there. I don't know. Sorry, a Big Daddy. I don't know. And I'm just following little by little. But I don't.
But I don't know, Diana, there's something. Let me ask you. Hao Wakenya wenzetu wenye wako US, like nowadays a lot of drama in TikTok inakuwa caused with Kenyans who are abroad. Like what's happening? We are supposed to be thinking, ah, ndo watu wenye wanafaa wakuwe very reasonable, very sensible, very mature people. Like ni utoto, Big Daddy, sijui Steve Knight.
Ushamba.
Like what's happening? Ushamba mingi na wako ni watu wako majuu.
Ushamba. Ni ushamba, my dear. Utusamee tu, sisi ni washamba.
Ni nini?
And then again, right now there's But okay, another thing, there's a lot of pressure right now in the US from the government.
Like what is the problem? Pombe mingi.
A lot of people are living and they're scared. And remember, it's winter. Unasikia? So right now, immigration is targeting a lot of immigrants. So there's a lot of people that are going through a lot of financial stress.
Oh,
And there's a lot of, yeah, and then it's winter.
the ice.
So there's, yeah, it's cold. There's a lot of things that are happening. Yeah.
Ebu tell us a little bit about more winter. I don't know. So mine wanasema winter, winter, winter. What has winter got to do with all these behaviors and all this nini?
Oh, the cold, the cold affects.
So we should expect more drama during this season ya winter.
Yeah, 100%.
And why?
Because it's cold, people hibernate. People have no life. There's no social life. The social structures are more broken when it's colder.
But sisi huku wana tusikinge baridi, sisi tunasikianga baridi huku.
Nasikia baridi uko na snow. You go minus 17 degrees in Kenya.
Oh.
Come on. Winters are winters are depressive.
Oh, hiyo tu basi sio baridi, yetu ni uchongoriro.
Yeah. Okay. Anyway, I was passing.
Inafanya watu wakuwe indoors, sasa ni kulewa tu, wanakuwa lonely nini.
Something like that.
Thank you for passing by.
Okay, thank you. You all have a good day. Well, don't misinform people, Don King. No, mtu ananiangalia aje? Kwani hajaiona mwanamke mweusi?
Welcome. Buju buju.
Kwani ananiangalia aje? I don't like people staring staring at me.
Ni aje siele. Ai, kwa comment section hakuna mwenye anakuangalia.
Nao niko hapa kwa store ingine, mtu ananiona.
Oh, someone there is staring at you. Ngoja sasa siku hizi unaanza kuconfuse.
Don't like,
Una confuse wazungu huko.
sipendi watu weupe.
Wewe sasa.
Mimi siko obsessed na wazungu, sipendi wazungu.
Oh, utaanza Ai, Diana Swetena ulisema upende watu gani?
Mimi sio mtu wa watu weusi.
But there's a time you also said upendi watu weusi.
Sipendi colonizers, colonizer. Don't have time for colonizers. Wa colonizer.
Hey. Oh, so unatupenda
Yes. Not obsessed with colonizers.
sisi weusi.
We ni maskini, sipendi maskini.
Oh my goodness.
Aya, kwaherini guys.
Oh, that's good.
Bye Don. See you.
Ah, ah. Mimi ni masikini. We, mimi ni masikini. Sasa mimi masikini nani atanipenda? Nani atanipenda mimi masikini? Wacha dadangu akuja kwa watu pantulile kwa hata pombe ya weekend. Nyathi bia nikae. Nyewe nako mar weekend. Mtu anipandishie nyadadi hapo. Nini yangu? Mimi masikini nani atanipenda mimi masikini? Oh. Hey, Nyamin. Awe. Yeah, imagine. Diana ananiita mimi ni masikini. Yaani Diana ananiita mimi masikini tu. Mimi tu Diana tu mimi tu unaniita masikini tu mimi Diana.
Kwa nini umefanya nini? Diana, hebu rudi tena. Diana yawa ma nyathiwa yawa Diana yawa. Nyathiwa nyuti minaye.
Yeah.
Kwani wewe ni maskini Don umedu?
Diana ananiita tu mimi masikini.
What did you do? Umefanya nini?
Yawa. Yawa.
Itimo ang'o Don?
Sasa mimi sijui hata I don't know. We were just having a decent call. Mtu anipandishie Gasheri, live yangu inanisumbua. Onge. Moderators mnipandishie Gasheri. Eh, nasikia tu tume have a decent conversation. Diana anasema don't want you ni masikini. Yawa.
Bwana Diana, maybe ana joke.
Hata mimi siku moja nitakuwa tu tajiri yawa.
I don't think I'm Maybe she's joking, Nani Don. Don't take it personal.
Mm.
Eh, take manade. Ya maskini tek. Anyway, that's a blessing.
Gasheri.
Send it back to the sender. Usikubali wewe ni maskini.
Imagine. Mm.
Msikubali, don't allow it.
Mm. Mm.
Msikubali kusumbue. Yeah, usikubali.
Back to the sender.
Back to the sender.
Oh, back to the sender.
Usikubali wewe ni maskini. Yeah. Yeah, msikubali.
Ah, mi ni tajiri kabisa, yeah. Mi ni udogo dogo.
Wewe ni kabisa, that's a blessing.
Mm.
Hey. Hey, hey, jamani yawa.
Kabisa. Mm.
Kwani ulikuwa umefanya nini?
Mm. Hakuna, tulikuwa tunaongea tu hapa vizuri.
Mm.
Aka end up na kusema mimi ni masikini.
Nimeingia kama nasema wewe ni maskini. Maybe ana joke.
Gasheri, meet my sister hapa Nyadadi. I know she's Sheila, alikuwa na joke tu. Gasheri.
Yeah, ana joke. Gasheri, hi.
Ndio nipe dakika moja nimalize.
Sasa, okay. Tupate dakika moja, ina shida.
Ni mute. Ndio ni mute.
Basi, acha nikumute.
Ni mute.
Sasa nimemute.
Yapi wako dinda, koso ni shadow na.
Nimemute.
Bado uko home ama umerudi?
Niko Bondo, I'm in Bondo. I'm in Bondo.
What are you doing in Bondo?
Hey, me I'm omnipresent.
Unafanya
I had some business to do here.
Okay. Bidi iliende baba ama you've been before.
Mm. Okay, okine ngama okine aromo gosiepa.
Have you gone to baba?
Okine aromo gosiepa iliende baba. No, na kauno na aromo gosiepa. To kine green screen kai.
Oh, kata nano ka nyako be odhi dala. Yana nyako be nodhi. Oh, ng'ani tuka baba cha ya.
Eh, nen kono.
I saw him yeah.
Naromo ngama ritoga iluongo geta ni ngama ritoga baba onego chwadi.
Yau gi nyinge.
Beautiful.
How is it doing by the way?
Dwaro chwado me.
Odhi nade? Odhi nade yawa?
Ah, Ogeta is fine. He's doing fine, but warango ingeni wan ga team mike mikosiepe wapango the visit e dalane.
To mane Ruto chike tich, Ruto osemiyo. Ruto ne wuoyo wuoyo.
Ah, he's gonna get a bigger thing. Trust me, it's coming. He still has time to mourn and stuff like this, but he's getting a bigger thing. Yeah.
I think, but yeah, I think Ruto has given me time to mourn Baba Martin.
Yeah, he's getting a bigger thing.
Yeah, you still in Bondo, you
I'm in Bondo, maybe King.
Eh, Bondo to mit. Koro imiel kanye Western?
Akia dhi to ki timna gimoro adhi amiele ka kamoro ka kamoro kawuono ya. Bwana gimoro nyamin.
Bondo koro nitie ga kuma imiele kanyo.
Bondo nitie kuonde mang'eny, mang'eny sana. Nitie kuma ng'ani ne biro ga tugo.
Prince
Ya ang'eyo. E bugi kanye? Antiere ginene. Ka iluongo nade? Ne, ka iluongo nade area ni? Antiere but Goma School. Kambajo.
Gini dala wedwa. Kambajo, oh, kanyo chiegni Kambajo en the other side. Wan koro en Wagusu. Kidhi yo ginene. Dala wen Wagusu.
Wagusu ni kanye?
Kidhi.
Oh.
Kambajo is where? Kambajo is ginene. In yo Asembo.
Nyang'oma.
Eh, in Asembo.
Okana Asembo.
Yes.
Antiere past Maranda School. Antiere past Maranda School.
Raila. Mano but Raila, dala gi Raila.
Eh. Yeah.
Mano in ka
Okan mabor gi dala Raila, by the way. Yeah.
Eh, dala Jaramogi Raila to in the other side. Mano ka Jaramogi.
Yeah, Kajaramogi. Karaila eno poda. Huko ni nini ya.
Eh, koro mano wike ma ichiegni godo. Ichiegni gi ma cause dala gi Raila is just next to Maranda there.
Yeah.
Nyako Well, yeah?
Very true. Pardon?
I saw Nyako going to Bondo as well.
Yeah, she's around, ain't her around.
Yeah, aneno kogolo kodhi gini ni I'm going to Bondo ni kumoro kanyo. Eh, maber maber.
An maber, mi api morono. I mean, I'm very good. I'm doing good now, but
Hey, Diana. Diana my sister.
Ng'eni Diana, an jirand Diana, dala Diana ng'eni ok bor gi kuma nitie.
Mano Diana be notedo sakwa donge? Koso dala gi dala gi to en the other side.
But ok bor gi kae. Not far from here.
Ori dala to onego ori dala nyise ni ne gweng'.
Baadaye hata ningemwambia niko kwa gweng' yake basi.
Nitie ne jodala gi skari.
Nyise ni niko gweng'.
Uko kwa gweng'. But Bondo is good.
How's my brother doing? Yeah, Bondo is good. Very cool. Bondo is
Bondo is a town.
Vic Odendo. Kendo Bondo town ler. Yeah, it's very clean. Very, very clean.
Asante. What jo Bondo temo?
And people
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.